Akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Alipofungua muhuri wa kwanza, kukapatikana farasi mweupe, na kuna yule ambaye amempanda na ana uta, na akapewa ushindi. Hii ni kipindi cha kanisa, wakati Yesu ameita wanafunzi, wakati amewaacha wafanye kazi. Hii kipindi ni sawa na ile kanisa ya kwanza katika sura ya pili ya Ufunuo, kanisa la Efeso, kanisa ambalo lilipewa ushindi, kanisa la mitume, kanisa ambalo walihubiri wakapatikana watu 3,000, wakapatikana watu 5,000, wakapatikana watu 4,000. Kanisa la Mungu likaendelea, ukawa ni moto ambao unachoma. Wamebadilisha dunia juu chini, watu wanaingia katika neno. Hata ingawa kulikuwa na ungumu, walisimama. Waliuawa, lakini walisimama. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 fungu la kwanza, utamuona Nero akimuua Yakobo, na Yakobo amekufa, James was beheaded. Lakini mitume wengine hawakuachilia imani, waliendelea kuhubiri hata kama kumewaka moto. Petero na Yohana wakashikwa, wakafungwa. Na walifungwa kwa nini? Ukiendelea fungu la pili, la tatu, la nne hapo katika Matendo ya Mitume 12, anasema ya kwamba Herode aliona ni vizuri, ni kama ni raha, kwa sababu ameua mmoja wao. Akawakamata Petero na Yohana akawarusha ndani ya gereza. Wakiwa gerezani wanaomba, wanaimba nyimbo wakiwa kwa gereza. Nao watakatifu wa Mungu wamekusanyikana wanaomba ili Petero afunguliwe. Na Mungu akasikia maombi, malaika akaenda gerezani akamfungua Petero na Yohana. Na walipokuja hapa kwa hii nyumba wa Kristo wamekusanyikana, wakabisha mlango, hawakusikia. Lakini kuna kasichana kalisikia, kanaitwa Roda. Roda akakimbia, akaangalia, akaona ni Petero, akarudi mbio, akawaambia Petero yuko mlangoni. Wakasema wewe uko na wazimu. Walikuwa wanaomba afunguliwe, amefunguliwa, wakamwambia una wazimu, hiyo haiwezekani. Huku huwezi ukafunguliwa vile unafikiria. Kukosefu wa imani. Anyhow, Petero alitokezea. Mitume walisimama, walihubiri Injili, walifungwa, walichapwa, hata wakauawa. Kipindi cha kwanza, kipindi kile inaitwa the Apostolic Era, ambayo ilikuwa ni hatari, lakini Injili ilikuwa sawa. Injili ilihubiriwa. Hiyo ndiyo farasi wa kwanza. Kipindi kile nilikwambia kutoka wakati wa kifo cha Yesu all through, kikawa ndi kipindi cha mitume. Mitume walihubiri, lakini pia shetani aliingilia kanisa. Anania na Safira anakufa wakati huu, lakini pia kazi iliweza kuendelea. Na wakahubiri kila mahali, wakafungua makanisa. Paulo mwenyewe akaitwa kazini, akawa ni mwanafunzi wa namba 13. Anahubiri Injili. Paulo akaandika Biblia katika Agano Jipya, ameandika vitabu 14. Over 51% ya New Testament ni Paulo. Amehubiri Injili, akahubiri kwa Wakorintho, akaenda kwa Wagalatia, akaenda kule kwingine kwa Thesalonike, kwa Wakolosai, ameenda kila mahali kuhubiri, kufungua kanisa. Na kanisa likaonekana na neno likaendelea na Injili ikasonga. Na alipoifungua muhuri ya pili, fungu la 3, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliyepewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Farasi wa pili ni mwekundu. Mwekundu ni damu, hiyo ni damu, ni umwagikaji wa damu. Watu wanauawa. Kipindi cha Smyrna ndicho hiki, wakati shetani alichinja Wakristo. It was very expensive kuwa Mkristo, damu ikamwagika. Lakini pia mwenye hiyo kanisa akapewa upanga mkubwa. Upanga ni neno la Mungu. Hata kama watu wanauawa, bado wanaendelea kuishikilia Injili, bado wanaendelea kulishikilia neno la Mungu, bado wanajua wamepandwa wapi. Hawakutishwa na kifo, hawakuogofywa, walisimama imara. Walijua wajoli wao wameuawa, lakini wao walisimama kwa sababu waliangalia mbele na wakaona mbele kuna tunu kubwa, there is a crown ambayo nimewekewa, na kwa hivyo mimi si wa kurudi nyuma. Kuwe na kifo kusiwe na kifo, nitasonga mbele. Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 31. Yule Paulo anauliza swali, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni nini? Ni kifo? La.
Ni upanga? Hapana, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu Kristo. Wewe ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni nini hicho ambacho utabadilisha na upendo wa Yesu Kristo, ilhali tumepewa upanga ambao ni upanga ukatao kuwili, ambalo ni neno la Mungu kulingana na Waefeso 6. Ukisoma Waefeso 6 anasema tuna upanga. Ukisoma katika Wahibrania 4 fungu la 12 tuna upanga. Huo upanga ni neno la Mungu, na pia unapatikana katika Ufunuo 19. Wakati Yesu anakuja anaonekana amempanda farasi mweupe, na anasemekana mdomoni mwake kunatokea upanga ukatao kuwili. Upanga ni neno la Mungu. Na alipoifungua fungu la 5 muhuri ya 3, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Watatu wamekuja, lakini sasa huyu farasi, kumbuka ni mihuri inafunguliwa. Muhuri ukifunguliwa kunakuwa na event duniani. Kwa hivyo anapofungua muhuri kunatokea kitu duniani. Akafungua wa kwanza farasi mweupe, akafungua wa pili farasi mwekundu, alipofungua wa tatu farasi mweusi. Mweusi opposite wa kwanza. Kama wa kwanza mweupe ni utakatifu na ukweli wa neno la Mungu, basi farasi mweusi ni giza ya kiroho. Hii ndio inaitwa zama za giza. Wakati neno la Mungu lilikuwa nadra, wakati neno la Mungu halikuwa lipatikane, wakati neno la Mungu limenyang'anywa watu, kanisa likachukua neno la Mungu kutoka mikononi mwa watu, na watu wakawekwa uzembe na uvivu wa kulisoma neno. Na ndio unasikia hapo anasema ya kwamba basi kuanzia sasa kibaba cha ngano nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Kama utalipata hilo neno utanunua. Wapenzi, leo hii unasikia neno la Mungu bure, lakini Amosi 3 anasema katika fungu la 7, Amos 3 fungu la 7 anasema kuna wakati utakuja watu watalitafuta neno wasilipate. Utataka kununua hilo neno kwa fedha, hautaweza kununua. Kwa hivyo neno linapopatikana saa hizi litumie, kwa sababu kuna wakati litatangazwa nadra, na ndivyo ilivyofanyika katika kipindi hiki. Na kwa hivyo wakawa ni lazima wanunue, na ubaya ni kwamba hawana fedha. Lakini Mungu ni nani? Akasema, lakini usiaguze mafuta na divai. Mafuta katika neno la Mungu, divai katika neno la Mungu. Haya, hii combination inaonyesha Roho wa Mungu kulingana na Zekaria 3. Roho wa Mungu. Haya mafuta, ukisikia mafuta ndiyo inakufanya uweze kuendelea. Utapata mafuta ya kwanza katika kule hekalu, wakati kuhani alikuwa anaingia na kuweka mafuta ili mataa yaendelee kuwaka. Ufunuo 1, pia Yesu anapita katikati ya mataa akihakikisha yanawaka. Kitabu ni cha Mathayo 25, Mathayo 25 fungu la kwanza hadi fungu la 13, kuna wanawali 10. Walipotoka kwenda kumlaki bwana harusi, haungejua mjinga ni nani, haungejua mwerevu ni nani, maana wote walikuwa na mataa na yalikuwa yanawaka na walikuwa na uniform. Walipoenda wote 10 wakalala, wote walikuwa ni bikra, wote wakalala. Neno linasema, lakini ilipofika saa 6 ya usiku kukawa kuna kelele usiku wa manane, kelele, bwana harusi amekuja. Ndio wote wakaamuka, wote walikuwa wamelala, wajinga na werevu wote walikuwa wamelala. Walipoamuka mataa imezima. Wale werevu na wajinga walijulikana wakati huo kwa sababu ya kitu tunaita extra oil. Wengine hawakuwa wamebeba mafuta. Wale walibeba mafuta ndio walitumia. Hawa wengine wajinga wakaita hawa wapatie mafuta, wale wakakataa, wakawaambia enendeni kwa wale wanaouza. Walipoenda, wakati wanaporudi wanakuta mlango umefungwa. Mafuta haya ambayo yataweka taa yako ikiwaka ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
Taa ni nini? Mathayo ni 5. Mathayo 5 fungu la 13, 14, 15. Yesu anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu na pia ninyi ni taa ya ulimwengu, lakini hauwezi ukawaka kama hauna Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo anapozungumzia katika kipindi hiki, anasema hata ingawa neno la Mungu limechukuliwa, kile kitachosaidia watu hawa ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, ningetaka nikwambie hivi ya kwamba kuna kipindi ambacho kinakuja na neno litachukuliwa mikononi mwako. The word, this Bible will be taken out of your hands. Kuna kipindi kinakuja kinaitwa kipindi cha hatari, na kutatokea vifo na watu watasabaratika, hawataweza kuabudu vile tunavyoabudu, wengine watajificha mapangoni. Kitakachokusaidia ni kile ulichoweka kwa roho yako. Hivyo unafaa ulisome neno, sio kusoma tu, lakini ni kuliweka ndani yako, kwa sababu kuna siku. Neno linasema wakati Yesu alipozungumzia huyu Roho Mtakatifu, alisema ya kwamba naye atakapokuja atawafundisha mambo yote yote. Kwa hivyo Yesu hakumaliza, lakini Roho mwenyewe atakuja kuwafundisha mambo yote. Nilikwambia ya kwamba wakati Yesu alikuwa na mitume, mitume hawakuwa wameongoka, ndio unaona wanapigana hapa na pale. Lakini wakati Yesu aliwaacha na wakajua Yesu hayuko hapo, na wakawa wanamsubiri Roho, they had no choice but to pray and be in one accord intentionally. Yesu hayuko hapo, sasa mjipange, sababu mbele iko hatari. Neno la Mungu wapendwa, kuna wakati itafika iondolewe mikononi mwetu. Alipoifungua muhuri ya nne, hiyo ni kifungu la 7. Alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti yule ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivunjivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hiyo pia inafuatana na yule farasi mweusi ambao sasa ukikosa neno la Mungu, kile kinafuata ni mauti. Kifo kikaingia, kifo cha kiroho, giza ya roho imeingia, dark ages, but what followed is spiritual death, kifo cha kiroho. Na alipoifungua muhuri ya 5 fungu la 9, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wanjoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Alipofungua muhuri wa 5, basi kunapatikana roho ambazo ziko chini ya madhabahu na zinalia. Hapo unashangaa, kwani mtu akifa analia? Kesho tunazungumzia hali ya wafu. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba ukifa umeenda. Kuna sehemu nne ambazo watu walifundishwa wakati huo wa zama za giza, wakaambiwa ukifa unaenda either of the four places. Either ukifa unaenda paradiso, hao ni watakatifu, au unaenda pagatorio, kama ulikuwa na tumadhambi kidogo kidogo, ukachapa kidogo tu, si sana, utachapa chapwa, alafu tutakuombea, alafu uchomoke hapo. Hata tunaweza lipa tu pesa utoke tu hapo. Hiyo inaitwa purgatory. Au limbo ya watoto ambao hakuna kusimama, hakuna kuketi, hakuna kukimbia, hakuna kuenda polepole, hakuna kulia, hakuna kucheka, inaitwa limbo. Uko hapo tu, wako hapo hewani tutoto, kwa sababu hawa watoto wanasemekana hawana dhambi. Watu wanaamini watoto hatuna dhambi, tutoto hatuna dhambi. Wacha nikwambie, kama kuna watu wako na dhambi mingi ni watoto. Hiyo ni bomu imetegwa, haijaanza, haijalipuka, lakini italipuka. Katoto, katoto, nitakwambia kesho. Anyways, na sehemu ya nne ni jehanamu. Kama utaenda pagatori au limbo au paradiso, utaenda jehanamu. Ni mafundisho mbaya, hiyo mafundisho mbovu tu. Kwa hivyo wakaambiwa mtu akifa hafi, na hiyo ni mafundisho ya shetani aliyeambia yule Hawa, Mungu anajua mkila tunda hamtakufa. Mpaka leo hii tunaamini mtu akifa hajakufa, hajakufa. Ndio unasikia watu tunasema ya kwamba fulani has been promoted to glory.
Nimekuwa promoted to glory. Alafu unalia, nimekuwa promoted, na unabaki ukilia. Nimekuwa promoted. Na unalia kweli. Sasa hawa wanaolia kutoka kwa madhabahu wako under altar ni akina nani? Huo, that's a symbol, is a symbolic saying ya kwamba wale uliua Mungu anasikia. Unajua mtu wa kwanza kufa duniani aliuawa. The first person to face death ni kuuawa, aliuawa. Anaitwa Abel au Habili. Aliuawa na ndugu yake. Alipokufa Mungu alimwambia Kaini, wapi ndugu yako? Maana ninasikia damu ya ndugu yako ikinililia. Damu yake inalia. Hii inamaanisha nini? Unafikiri ungeenda mahali ukutana na damu inalia? Damu ina mdomo kweli? Pia ukisoma katika kitabu ukisoma kitabu cha Habakuki, hiyo andika tu kwa sababu ya wakati. Kitabu cha Habakuki 2 fungu la 6 linasema ya kwamba mafundi waliojenga nyumba yako, mafundi waliojenga nyumba yako, ukakataa kuwalipa, mawe yananililia. Kwa hivyo kama wewe ni fundi na ulijengea mtu nyumba akakataa kukulipa, usijali, jiwe linalianga huko. Jiwe lako linalia. Hilo jiwe uliweka linalia. Na pia Yakobo, ukisoma kitabu cha Yakobo 5, Yakobo ni 5 fungu la 4, linasema ya kwamba mshahara wa mfanyikazi wako uliyekataa kumlipa unalilia. Kuna tumishahara twingi tunalianga. Hiyo pesa umeweka hapo inalilia Mungu. Inaambia Mungu, iko kwa mfuko yako lakini inalia, inasema I want to go, nataka kuenda. Mimi ni wa Fatima, sistahili kuwa hapa. Ulikuwa ulipana na wewe umeweka hapo kwa mfuko. Mungu anasema mshahara inalia. Inalilia Mungu. Huyo msichana wa kazi, huyo msichana umeweka kwako wa kazi, ambaye alivunja glass kwa makosa tu akiosha maana ya sabuni. Ukamwambia sikia, sijui unaangalianga wapi wewe. Hii glasi utanimalizia, toa hata zingine kwa drawer, vunja zote. Alafu unamkata mshahara na unampatia 1000 au sijui ni 3000 na unakata mshahara. Kana kwamba wewe hauvunji glass, mtoto ya wenyewe. Mungu anasema mshahara yake inanililia. Huyo msichana umeweka kwa kazi kama mnyama, wewe nyinyi mko sawa, nyinyi mko sawa. Ndiye anaamuka anarauka mapema, anakuandalia chai, anaandaa watoto yako, anaandaa kila kitu, anakuoshea nyumba. Na ile sababu ulileta msichana ya kazi ni kwa sababu ulikuwa umeshindwa na kazi. Ulikuwa umeshindwa na kazi. Ndio ukaleta mtu akusaidie. Kama si msichana hata tungekuwa tukikula. Ndiye atengeneze viazi, ndiye afanye nini, katoto kawenyewe. Lakini wakati umetengeneza chapati, unakaambia kwanza maliza ile makanda ili kwa ya juzi. Maliza hiyo viazi kwanza. Na kanakula jikoni peke yake kana kwamba hakajazaliwa. Ni kama hana mama. Na ulipokuwa unaenda kumtafuta, wewe mwenyewe ulililia mama yake ukamwambia huyu msichana maana hasomi aje anisaidie huko Dar es Salaam, kutoka huko kijijini, mtoto masikini, mpaka saa hii hujanunulia kiatu na uko na pesa, si ati hauna pesa. Wewe ni mtu mkubwa sana hata kwa hii serikali. Lakini katoto ka wenyewe haukapeleki shule, haukanunulii nguo, haumpatii hata off. Hata sabato unakuja naye kanisani. Yeye ndiye ashinde akinyamazisha mtoto. Ni lini yeye atapumzika sabato? Hiyo siku tunza mtoto yako. Huyu mtoto apate ruhusa siku ya sabato. Biblia inasema usifanye kazi wewe hata mjori aliye kwako kwa nyumba. Ikifika Ijumaa unamwambia sabato imeingia, ukitaka kusika mtoto ni sawa, la sivyo is okay, uko off. Sabato. Si wewe unaomba ruhusa kazini, na ukinyimwa unatuambia tukuombee, na tunaomba upewe ruhusa na unapewa. Huyu msichana na yeye unamnyima ruhusa kwa nini? Na wewe ndio uko hapa tuimbe wimbo na kaza mwendo mbinguni kila siku napanda. Msichana anakuangalia anakuuliza unapanda kweli wewe? Biblia inasema mshahara wake unalia, watoto wako unawekea rumu sawa, unanunua ma sheets na blankets, rumu ya watoto wako iko sawa. Lakini mfanyikazi analala kwa kiti, hakuna hata blanketi. Msichana wa wenyewe hata wakati ule wake wa maana ukifika hajui afanye nini, anatumia mattress anakata nusu au sponge. Mtoto wa wenyewe ambaye alizaliwa, kama hutamsaidia mshahara wake unalia. Au unalilia Mungu, unamnyanyasa kweli kweli, unamnyanyasa. Na wewe ni tajiri, Hata mnaingia kwa gari, mumeingia gari, unampatia pesa ya daradara. Na si gari imejaa, ili asikae na watoto wako. Lakini ukienda kazini unamwacha. Hujui msichana akitaka kuwamess atawamezi wote kwa hiyo nyumba wewe. Huyu msichana hujui anaweza pika hiyo chakula, atasema wewe utakula ile chapati imekaliwa, nitakukalia chapati. Lakini anarauka, ndiye huamuka mapema na ndiye analala mkilala wote, anabaki akizima mataku akisha kila kitu iko sawa sawa. Lakini wewe hukumbuki huyu mtoto wako na baba. Vile ulisikia yule mama alisema nikiguza upinde, Yesu akasema binti wangu, ndivyo anavyoangalia huyu msichana huyu. Na anasema ana machozi huyu msichana akienda kulala analia, analia, machozi inaingia kwa pilo, analia. Mungu anasema ako na chupa, machozi inaingia hapo, itakapojaa utaikunywa, utakunywa wewe mama, utakunywa baba. Wewe ni mzee, uko na kijana wa kazi, umemweka kwa geti, kukinyesha ako hapo, hujamnunulia hata kofia, ako hapa, mtoto wenyewe, mvua yote inanyesha. Akichelewa dakika moja una huti na unamsomea vibaya sana, unamsomea vibaya sana, hajafungua geti. Unafanya nini? Mimi naweza kufuta saa hii katoto ka wenyewe kama mwanaume kanaishi na baridi ya nje na baridi ya ndani, na mshahara umpatii sawa, unamnyanyasa. Ameosha gari yako, amekufanyia yote, lakini hauna shukrani. Anasema ya kwamba mshahara wake unalia, mshahara wake unalia. Anasema sina uwezo, na anakimbia, maana hataki afutwe kazi. Maana akifutwa kazi ataenda wapi? Na ako na mke kule kijijini, mama yake ni mgonjwa, kwa hivyo anategemea mshahara wako, na hata ile pesa unampatia hazitoshi. Na akiosha gari, aligwaruza gari, ukamwambia hapo kata 500, kata 500, na hata ongea hata sema chochote, anashukuru tu ukimpatia, anashukuru tu hiyo kidogo umempatia. Hata umpatiangi off day, hakuna si hata siku moja uende ununue chips hata na kuku umletee hata yafurahie, na anakulinda hapo. Hujui anaweza panga na wakora, apange tu na majambazi, awambie anakujanga saa 5, mkikuja nitawafungulia. Hapo unasahau. Lakini kumbuka mshahara wake unalia. Umekaa hapo na mshahara, umekaa hapo na fedha, ulilipwa mshahara wewe, unalipwa vizuri sana. Lakini ikifika wakati wa kutoa zaka na sadaka hautoi. Mungu anatuma mashemasi wanaweka kitaza hapa, na Mungu anakuangalia vile unakuja, unaguzaguza ni gani, unaguzaguza, unaona uweke 100 na unakuja vizuri sana. Na unaweka hata kwa bahasha. Mungu anaangalia anasema, haya, hiyo mshahara umebaki nayo inalia. Wengine tumenyanyasa Mungu, tumemnyanyasa kweli kweli, hatutoi kulingana na vile ametubariki. Na anasema nitaikujia. Kitabu cha Hagai 1 anasema ya kwamba nitahakikisha ukiweka kwa mdomo na puliza, na ukiweka mfukoni nitoboe mashimo kwa mfuko yako, na ukila hautashiba na utapatwa na laana, kwa sababu we haujali. Mimi mshahara unaninyanyasa mimi Mungu. Anasema mshahara inalia. Alipoangalia kwa madhabahu chini, akasikia roho zinalia, walioteswa wanalia, walioumizwa wanalia. Kanisa lilitesa watu wakati wa Reformation, wakati wa Dark Ages. Watu wa Mungu walilia, waliuawa kwa sababu wamesimama na ukweli. Neno linasema nikasikia sauti ya wao inalia kutoka chini, na wakauliza Mungu, ni mpaka lini? Ni lini Bwana tutateseka hivi? Angalia vile tuliuawa, tulisononeka, tuliteseka, tulibadilishwa, tulifanywa vituko. Mbona Mungu bado unaendelea kuangalia? Tunaomba utulipizie kisasi. Na Mungu akawaambia, subirini tu, msihofu. It's just but a short while. Ni muda kidogo tu nitaweza kuwapatia iliyo haki yenu. Maana hata wale wamebaki watauawa kama nyinyi, kama ninyi watauawa tu. Huo ni muhuri wa 5 ulipofunguliwa. Kanisa linaposafiri, Mungu anasema ya kwamba watu wake ambao wameumia, wameteseka, bado atakuja kuwalipizia kisasi. Na alipofungua muhuri ya 6 fungu la 12, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia La singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi, nyota zikaanguka juu ya nchi, kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa likahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Fungu la 17, kwa maana siku ile iliyokuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani awezaye kusimama? Hii muhuri wa sita ulipofunguliwa, kulikuwa na tetemeko la ardhi, tetemeko kubwa sana lilifanyika mwezi wa 11, Novemba tarehe 1 mwaka 1755, 1755. Kulikuwa na tetemeko kubwa la ardhi. Na miaka 25 baadaye, 25 years later, mwaka wa 1780 mwezi wa 5 tarehe 19, May 19th, 1780, kulikuwa na giza kubwa sana ambayo ilifanya wanyama warudi zizini saa 6 ya mchana. Na hiyo siku usiku wake kukawa na mwezi ukabadilika ukawa damu tarehe 19 mwaka 1780, 1780, May the 19th. Na Novemba 13 mwaka wa 1833, November 1st, November 13, 1833, ndizo nyota zilianguka kutoka mbinguni kama vile mti unavyotikiswa. Lakini inasemekana ya kwamba na kukawa na mwangaza pale mbinguni, Yesu mwenyewe ametokezea. Yesu ametokezea, na wakati ametokezea, wenye dhambi walikimbia, wakalia milima iwaangukie, iwasitiri uso wa Yesu, iwasitiri uso wa Yesu. Milima tuangukieni, wanakimbilia bahari, but it was too late, na mbingu ikaonekana itakujwa kama karatasi. Lakini fungu la 17 limeuliza swali, akauliza ya kwamba kwa maana siku iliyo kuu imefika, naye ni nani awezaye kustahimili? Unajua hilo swali lilikuja kabla ya muhuri wa saba, na kwa hivyo Mungu akapos na akataka kujibu hilo swali. Ndio tuko na Ufunuo 7. Ufunuo 7 inaitwa parenthesis. Ufunuo 7 inajibu hilo swali la Ufunuo 6 fungu la 7. Tutakuja kuliona wiki hii. Lakini alipofika sasa Ufunuo ni 8 fungu la kwanza, akafungua muhuri sasa wa saba. Akafungua muhuri wa saba. Inasema hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Alipofungua muhuri ya saba, kukawa na kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Hii ni wakati ambako Yesu atakaporejea kutoka mbinguni na malaika watatoka kutoka mbinguni. Hakutakuwa na malaika wanaimba haleluya, hosana, mtakatifu uliye mtakatifu sana, wamebaki mbinguni. Wote wamekuja hapa duniani kuwalaki wale ambao ni wageni waheshimiwa, ambaye ni wewe na mimi. Na kwa hivyo mbinguni hakutakuwa na nyimbo zinaendelea, maana attention yote imeangalia hapa duniani. Kutakuwa na kimya mbinguni. Lakini wakati Yesu anakuja hapa duniani, kutakuwa na watu vikundi vinne. Vikundi mbili wako hai, vikundi viwili. Cha kwanza ni wale wako hai wakiwa katika Kristo Yesu, na wale wamekufa, wako hai wakiwa hawajamkubali Yesu Kristo. Waasi na watiifu watakuwa hai Yesu akiwa. Na kuna wengine waliokufa, waasi na watakatifu, vikundi vinne. Wakati Yesu anapotokezea, wakati Yesu atakaporejea na tarubeta ya Mungu ikilia, makaburi yatapasuka yafungulie wale ambao walikufa wakiwa Kristo Yesu, wakiwa ndani ya Kristo Yesu, na watamlaki Yesu hewani. Tutaizungumzia wiki hii vile watasafiri kutoka chini wakienda hewani. Lakini wale wenye dhambi waliokufa miaka ya zamani hawatafufuliwa.
Wale watakaokuwa hai Yesu akirudi watauawa na ukali wa mdomo wake au panga lake, na watakufa. Kwa hivyo watajoin wale waliokufa kitambo, na watakufa kwa miaka 1000, 1000 years, na watakatifu wameenda mbinguni. Sasa wakati huu Yesu anakuja kuwachukua, ndiyo inasemekana ya kwamba kukawa na kimya mbinguni, kwa sababu amekuja kuwachukua wale ambao ni watakatifu, na watamuona Yesu akirejea, Yesu akirudi, Yesu akija. Na hapa ndipo watakavyosema ubarikiwe, kwa sababu tulikuwa tunakusubiri, tumeteseka kwa muda mrefu, wakati umefika tuhame dunia hii, twende kule ambako ni kwetu. Bwana asifiwe. Hapo ndio waimbaji wa Angaza wataimba, waliokombolewa na Bwana Yesu rithi ile nchi ya mbinguni, na wataa mawinguni akitoke ya mawinguni, tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiaga iliyo ya dhambi, kwa heri twaenda zetu. Siku hiyo ndio tutawachana. Wale walikukosea na wakakataa Yesu, utawaacha ukiwaangalia tu, ukienda uambie kwa heri. Kwa heri tumeenda kwetu, kwa heri tumetoka dunia hii, hatutateseka tena. Kwa heri, kwa heri ewe magonjwa, kwa heri ewe hospitali, kwa heri ewe kifo. Wakati huo wakienda watauliza kifo, kifo, nguvu zako ziko wapi? Na wewe nguvu zako kifo zionyeshe, kwa sababu aliye wetu amerudi, na huyu ni Yesu. Tumeenda, tumeenda, tumehama dunia hii ya shida. Hatutaishi tukihubiri hii nguvu yote tunatumia bure. Hapana, itafika mwisho, kuna siku tutaenda. Unajua kuna mahali tulikuwa tunaishi Nairobi miaka ya zamani pale 80s. Kwa naishi mahali ambako ukiangalia pande ile ni town city center, KICC unaiona. Tunaishi hapa mahali inaitwa Gorofani, lakini pale ni town center. Town center kuna Wahindi. Sasa mama yangu mzazi alikuwa amekuja kututembelea na dada yangu. Alikuwa amekuja kutembelea. Amekaa tu hapo masaa ya jioni saa 11, saa 12 hivi. Hapo hapo mawio hapo. Alafu giza inaanza kuingia. Nao Wahindi walikuwa na sherehe zao. Kwa hivyo wanalipua zile fireworks. Si mnazielewa zile fireworks? Kwa hivyo wanalipua hewani na paa inajaa. Mama yangu amekaa tu akaangalia, akaona paa. Mara ya kwanza hakusema kitu. Akaona tena paa. Unajua inajiweka kama umbrella, si mnaielewa? Mama yangu tulimuona chini. Bu! Akasema huyu ndiye Yesu tuliyekuwa tunamngoja. Yes! Unajua dada yangu alipomuona akasema mama ni nini? Akasema Yesu amekuja. Wakisii tunasema Yesu ochile, Yesu amekuja. Kumbe my mother aliona ni ile hadithi amekuwa akiambiwa vile Yesu atakuja, na akashukuru amemuona akiwa hai, Yesu amekuja. Dada yangu hakumsaidia, ni kucheka tu alimchekelea. Lakini naona Yesu pia alikosea my mother, kwa sababu angerudi siku hiyo. My mother was very ready. Mama yangu alikuwa tayari kwenda. Hapo nikajua kumbe mama ako tayari hivi. Alipiga magoti akasema ndiye huyu, ndiye huyu. Tunamuuliza nani mama? Yesu si ndiye huyu. Wapenzi, I want to tell you one thing, ya kwamba huyu Yesu anakuja na hatakosa kufika. Atakuja. Hii mateso tunasikia, mateso watu wa Mungu wameteswa. Kuteseka umeteseka, kutembea kama mwinjilisti. Ukienda ukibisha kila nyumba wengine wanakufukuza, yataisha. Vile unachukiwa kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu, hiyo shida itaisha. Na itakapoisha, hatutaendelea kukaa hapa, tutapaa. Tutapaa.
Tutapaa. Na itakuwa ni huzuni sana kama wewe ni mama na hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana utamuona Bwana wako akienda na mumeagana milele, hamutaonana tena. Na wewe mama vile vile, kama Bwana amekubali na hujamkubali utabaki. Mbona ubaki? Kwa nini tubaki? Tutaenda wote. Na anasema tarubeta ya mwana italia hivi karibuni. Na wauliza tusimame tupate maombi. Songeni hapa mbele tuombe pamoja. Songeni tu hapa mbele tuombe pamoja. Kama unaenda wale tu leo ninaita tu wale wako na safari ya kwenda mbinguni tu ndio nitaita tuombe. Kama hujakuwa na mpango ya kwenda usihofu. Wale tu wanaenda jooni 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 jooni. Fanyeni haraka leo kidogo kidogo, ongeza ka speed kwa sababu hii dunia inaisha. Na wale ambao wanaomba Bwana nisaidie.